Naam, qala rahimahullahu ta'ala, adabu ya 27, musharakatu al-aghniyai bimalihim fil walimati, kushiriki wale watu wenye uwezo, wenye nafasi, wenye wasaa, bimalihim, kwa mali zao, fil walimati, katika walima. Wale watu ambao kwamba wana uwezo kipesa, Allah amewafadhilisha wao, amewapa fadhila zake, wakawa na uwezo wa kimali. Je, itafaa kwa wao kushiriki katika walima wa harusi? Qala rahimahullahu ta'ala, wa yustahabbu an yusharika dhawul fadli was-sa'a fi i'dadiha, na inapendeza kushiriki wale wenye fadla na wenye saa, wenye wasaa katika kuandaa walima. Inafaa jamaa, marafiki, ndugu ambao wana uwezo wa kusaidia katika jambo la walima, inafaa kwa wao kutumia pesa zao katika walima kwa ajili ya ndugu yao. Masala 28, adabu 28. Qala rahimahullah ta'ala, tahrimu takhsis al-aghniyai bid-da'wa, tahrimu takhsis al-aghniyai bid-da'wa, uharamu wa kuwahusisha matajiri na watu wenye fedha na watu wenye ukwasi bid'awa, kwa mwaliko wa walima. Yani wewe ukawaalika wale watu wenye uwezo peke yake tu, wale mafukara haukuwaita, ukawaita aghnia kwa sababu ndio watumishi wenzako, ndio wafanyakazi wenzako, ndio watu mko nao daraja moja, ukawaalika hao alafu ukawaacha wale fuqara. Hili limetajwa ala tahrimi, juu ya uharamu, kwamba ni haramu kufanya hivyo. Qala rahimahullahu ta'ala, wala yajuzu, na wala haifai, an yakhussa bid'awati al-aghniyaa duna al-fuqara, kuwahusisha katika mwaliko wale matajiri tu pasina mafakiri. Hili ni jambo ambalo kwamba halifai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari zaidi ni chakula cha walima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wanaalikwa wale watu ambao kwamba sio wahitaji, wako ambao kwamba ni fuqara, wana uhitaji mkubwa zaidi wa chakula hicho, na huenda ukawaalika hawa ambao kwamba ni aghnia, ni watu wenye nafasi, watu wenye fedha, ukawaalika watu hawa wakala kidogo tu kisha wakaacha, wakafanya israfu ya chakula kisha wakaacha, hawakufanya chochote katika chakula. Kwa ndio maana Mtume swalla salam akasema, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula chenye shari zaidi ni chakula cha walima. Kwa nini kikawa ni chenye shari zaidi? Kwa sababu wanaoalikwa pale na wanaoitwa ni wale watu ambao nyumbani kwao viko vingi wamehifadhi katika mafriji yao. Hawa ambao kwamba wana njaa, hawana pa kushika, hawana pa kula, hao ndio wanafukuzwa katika geti. Hakuna kuingia hapa, tunaingia kwa kadi hapa, hakuna kuingia mtu hapa. Kwa hichi ndio maana kikawa ni chakula chenye shari zaidi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu ya 29. Qala rahimahullahu ta'ala, wujubu ijabati da'wa, wajibu wa kuitikia mwaliko, wito. Wito ule wa walima, umealikwa katika walima wa harusi, ni wajibu kwako wewe kuitikia wito huo. Qala rahimahullahu ta'ala, wayajibu ala man du'iya ilaiha, na inawajibika kwa yule ambaye aliyeitwa katika walimatu al-ars, ule walima wa harusi, an yahduraha, au hudhurie. Wayajibu ala man du'iya ilaiha, na inawajibika kwa yule aliyeitwa, aliyepewa mwaliko wa walima, an yahduraha, au hudhurie walima. Adabu ya 30. Qala rahimahullahu ta'ala, al-ijabatu walau kana saima, yatakikana kujibu wito huo, walau kana saima, hata kama akiwa ni mfungaji. Walau kana saima, hata kama akiwa ni mwenye kufunga, amefunga, lakini ni wajibu kwake yeye kuitikia wito huo. Qala rahimahullahu ta'ala, wayanbaghi an yujiba, na yatakikana yeye kujibu na kuitikia wito wa walima, walau kana saima, hata kama akiwa ni mfungaji. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum ila ta'amin, pindi atakapoitwa, atakapoalikwa mmoja wenu katika chakula, falyujib, basi na ajibu, aitikie wito huo. Ametaja bisighati al-amr, na hii inafidisha alwujub. Fa idha kana muftiran, ikiwa ni mwenye kufungua, manake hajafunga, Falyat'am, basi na ale. Ikiwa hajafunga basi na ale. Wa in kana saima, na ikiwa ni mwenye kufunga, falyusalli, Yani addua, basi na amuombee dua yule aliyemuita, amuombee dua yule aliyemwalika katika walima huo na yule aliyemwalika katika chakula hicho. Kwa hivyo ikiwa hajafunga atakula, ikiwa amefunga basi asifungue, bali atakikana kumwombea dua yule aliyemwalika katika wito huo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.